Mambo ni bulbul kutoka hapa hapa katika ardhi ya Dodoma. Ni mechi ya kombe la Azam Sports Federation baina ya Dodoma Jiji dhidi ya wageni Sumbawanga United. Mwenzangu Pasco anaelewa mambo ya zamani, wakati yuko anasema pia makao makuu ya chama, lakini mara baada ya kuja vyama vingi hiyo chama ikaondoka Mkosi, siku ambayo hakika ilianza kuwa ngumu, lakini ilimalizika uzuri. Leo siku nyingine, biashara nyingine. Mwamuzi wa leo ni Amina Kiando akisaidiwa na Arnold Bugado pamoja na Sikudhani Mkurungwa. Mezani atakuwepo Sadi Mrope, yeye hapa ni nyumbani kwao. Huu ni mchezo wa pili anaanza, na hiki ndio kikosi cha Dodoma Jiji kikiwa kina mabadiliko ya wachezaji watano ya kuhakikisha kwamba wanafanya jambo, na hii ndio mechi yao kwa mara ya kwanza wakionekana wakiwa live. Kikosi chao ni hicho hapo.
CECAFA ile ya under 20 inafanyika Karatu. Kwa walienda kule ndo wakafanya na utaratibu ule akakabidhi. Kwa unakuwa na timu mbili ukiacha ambazo ziko kuanzia daraja la pili kwenda juu. Kuna bingwa wa FA mkoa,
Na kama unavyozungumzia jitegemee. Naam, karibu katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Gozi la ng'ombe limeshaanza hapa kusaka nafasi ya kwenda 16 bora. Goli lilifungwa dakika ya ngapi? Wanaanzisha moja ndefu kule, kamata mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf. Waziri Junior Shentebo bado anaipenyeza ile kwake Ngalema, inachezwa kule kwa mkono, penalty! Coach anaonekana aridhiki vipi? Angalia namna ambayo ilipenyezwa hiyo.
Mkono ulikuwa bado hujafika chini. Sasa kutafsiri kwamba alikuwa anaanguka au ilikuwa ni staili ya kuzuia, tafsiri zaidi.
Hamis Mcha Hamis dhidi ya Edward Jafet Mwakyusa. Mcha! Chini ya dakika 10 wanatangulia Dodoma Jiji kwenye mchezo wa mzunguko wa 32. Mkongwe Hamisi Mcha Hamis anafunga kama alivyofunga kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison wa ushindi wa magoli 2-1. Alifunga goli la kwanza kwa mkwaju wa penalty kama hivyo, tena alimfunga kipa wake wa zamani, alimtupa
Ni penalty ambayo unaweza kusema kwa nini kipa asingebaki pale pale. Sasa ilitoa kwenye maeneo ambayo yamesababisha maumivu makali, na kwa kweli daruga lilikuwa juu sana. Pengine tu mwamuzi msaidizi nambari 1 hakuiona sawa sawa, lakini ilistahili kuadhibiwa sababu daruga likishafika usawa wa kifua.
kwa kona moja ndani kwa cheza mlango vizuri kabisa Mwakyusa Edward. Piga kona moja Cleophas Anthony Mkandala kule, jitwisha kule Justin Omar Bilal anababatiza, anaondoa kibuyu kinalia. Mweri cheza za kule na Hamisi Mcha Vialli anapoteza ule mpira, lakini anaambiwa wameshika.
Hamisi Mcha anajua kwake pale kwa mguu wake wa kushoto ni eneo zuri kama atakuwa na target sawa sawa.
Haya, Hamisi Mcha Hamis weka moja chini chini, go! Hamisi Mcha Hamis anaandika goli la pili kunako dakika 22 ya mchezo. Anatanua uongozi kwa upande wa Dodoma Jiji. Ni mpira wa foul ambao Pasco Everest Kabombe alikuwa anaelezea hapa namna ambavyo watu wanafundishwa kupiga foul, lakini kabla hajamaliza Hamisi Mcha akamuonyesha kwamba anajua, aliitambariza ile ikatambaa mithili ya nyoka mwenye sumu kali hivi chatu, ikaenda kukaa kambani.
Ni moja ya free kick nzuri sana unategemea, na alisema kwa mguu wa kushoto wa Hamisi Mcha na kwa lile eneo
Bidi uziweke akilini uzuri. Hamisi Mcha Hamis analazimisha ndani kule, wanteleza Waziri Junior bado ndani ya 18, ajui afanyeje, anarejesha nyuma Anderson Samuel Kimweri.
Waziri Junior alipata nafasi lakini haikuwa clear kwake. Ikpe style, yani goli liko kwingine, mpira unakwenda kwingine, hali ambayo itegemei, kwa sababu kama huwezi kufunga kwa umbali ule basi angeweza kucheza. Cleophas alikuwa anaomba pale katikati, yuko peke yake, angeweza kucheza naye, pengine jambo lingekuwa tofauti kidogo, kwa sababu Waziri Junior kwa sehemu alipokuwa ilikuwa ni ngumu kwake kuweza kufunga. Alivyoanza pembeni, angalau ipigwe majalo ya katikati ndio ikatoka.
Hassan Nasr Maulid vusha mpira moja maridhawa kweli kweli. Kimweli atafanya nini wakati huu? Anaikata ndani kule Mcha he, Offside.
Bendera na lakini wakati huu kijana amesaisha makosa yake, badala ya kutaka kupiga yeye akaiweka vizuri, lakini alikuwa tayari amekwisha kuotea wakati wenyewe wana vipaumbele vyao.
Haya, Cleophas Anthony Mkandala, chopu nzuri kweli kweli. Abdallah Seif Rashid Karie! Abdallah Rashid Seif Karie anaandika goli la tatu, dakika 30 zimetosha. Machezo nayo yanakwenda, hawa wote wanatokea kule kule. Ah, hizi bunduki za wapi?
Hiyo ni mzee wa Mjegeje. Wanachukua ile mzee wa Mjegeje. Wale walioangalia nyimbo mpya Harmonize wanaelewa. Na mashabiki japo wako wachache, lakini wanafurahia kile wanachokiona. Moja kati ya vitu ambavyo vitegemei ni pasi kutoka umbali ule uliopigwa na Mkandala, pasi maridadi mno, pasi nzuri sana. Lakini kingine ambacho tegemei ni mtu ambaye anaruhusiwa kudaka, kwa maana goalkeeper kupigwa kanzu. Wewe unaruhusiwa kushika, lakini ukiona mpaka mtu anatuliza taratibu, pengine aitegemea upite juu, lakini Karia akatumia akili zaidi akafunga. Ni moja kati ya goli zuri sana, kuanzia kwa mpigaji wa pasi Mkandala mpaka kwa mfungaji mwenyewe.
Cleophas Anthony Mkandala, Cleophas Anthony Mkandala, weka tena kwake Waziri Junior Shentembo, cheza uzuri kwenye line ile.
Pale kila mmoja akafanya vyema, kuanzia Waziri Junior mwenyewe namna ambavyo amempiga kipa chenga ile na namna ambavyo amemalizia, kamalizia vizuri sana, lakini beki kafanya vizuri zaidi kwa sababu kapunguza idadi ya magoli, lakini wote wamecheza vizuri kuanzia pasi ambayo
Mlango Edward Mwakyusa anaendelea kutoa maelekezo, weka mpira moja ndani kwa gonga kichwa, bado Karie je,
vizuri kwenye mguu. Mara nyingi nakwambia bana hujajaa. Sasa kwa lugha ya mpira, watu wa mpira wanaelewa amemaanisha nini. Pengine ndo maana amepaiza, lakini pia ulikuwa mbele kidogo kiasi kwamba asingeweza kupiga kwa kuinama, maana mpira ulikuwa mbele zaidi kuliko
Cleophas Anthony Mkandala piga kibao, Waziri Junior Shentembo anamzunguka, bado weka ndani kwa Cleophas Anthony Mkandala, kamata mlinda lango Kevin Mfwambo anaweka ndani kule nje. Vusha nyingine moja nzuri kweli kweli pembeni kule, Abubakar Mfalme Ngalema nje.
golikipa alishatoka na magoli lakini alipofungwa lile goli la tatu uliona kabisa alikuwa tayari ameshasogea, lakini hata hili pia alikuwa ameenda mbali sana kwenda kukaba. Ni target tu haikuwa nzuri kwa Ngalema, lakini ilikuwa nafasi yake nzuri ya yeye kupata goli kwa sababu kipa alikuwa tayari ameshatoka kwenye lango.
Atafanya nini wakati huu? Ameshatengeneza goli moja, weka tena ndani kule, cheza kule. Kipa alikuwa anakwenda wapi? Dasa, cheza tena mlinda mlango, kona.
Wameshambulia vizuri, lakini kipa akacheza vizuri zaidi. Ila kitu kimoja ambacho Dodoma anajisahau, wachezaji wao karibu watatu, wawili walikuwa wanakwenda ndani, watatu ndio pamoja na Karie, kitu ambacho cross kama ingekujwa vingi kwa shida na kuonesha hiyo. Ndio maana hata mpira umekuja umemkuta kiungo wa chini kabisa ambaye alikuwa mbali, watatu wako mbele yake, ndio anapata hiyo rebounds. Kwa namna ya kukimbia pia wajiangalie, wasiingie wote watatu kwenye line moja, wanatembea line moja watu watatu.
Naam, dakika 45 za kwanza za mechi kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Sumbawanga United kwa ajili ya kumalizia ngwe. Karibu sana Jamhuri Stadium, mchezo wa kusaka tiketi ya kwenda hatua ya 32 bora. Kombe ni la Azam Sports Federation. Bado Dodoma Jiji wapo mbele kwa magoli 3-0. Anaweka Cleophas Anthony Mkandala, penyeza tena ndani kule. Je, Rashid Abdallah Seif Karie. Leo amekuwa na makali kweli kweli. Mwangalie Cleophas Anthony Mkandala.
Yaani walivyofanya mwanzo ndipo wanafanya hivi, walivyofunga lile goli la tatu ndicho ambacho walikuwa wanafanya kwenye kufunga goli la nne. Lakini wakati huu mpira ukawa ni 50-50 kati ya Karie na goli,
Nini Ngalema hajui, analazimisha, toa nje kule, weko nje. Abdallah Rashid Seif Karie kipa.
kwa sababu beki alikuwa yuko mbele yake, hakukuwa na upenyo wa yeye kupiga moja kwa moja, lakini wanaotakiwa kuwapasia na wenyewe walikuwa wamejificha, na alipopatikana ambaye yuko kwenye eneo zuri, alichofanya ile ni kutumia tu gobore kumuua sungura.
Hivyo Nicholas Kafuku mlinda lango Nambari 2 ndio ambaye atakayeingia baada ya Edward Jafet Mwakyusa ye kupokea tatu, anaingia Nicolaus Kafuku. Atafanya nini wakati huu? Anamega ile, anawekewa tena, anaweka tena 1-2 nzuri kweli kweli, lakini wapi? Chomon je, Cleophas Anthony Mkandala.
Kwa mashuti yote mawili ambayo ameshapiga mpaka sasa, na anapiga shuti dogo dogo kipindi hiki cha pili amepata nafasi, lakini bado amepiga mawili mpaka sasa kipindi hiki cha pili, lakini bado yote yanaonekana kupaa juu ya lango. Pengine umakini zaidi unahitajika kwake. Kuna michezo huwezi kupata nafasi tatu za kupiga. Leo ameshapiga tatu mpaka sasa,
Tanzania Prison ambao wapo hapa na watacheza mchezo wao hapa. Penyeza mpira moja kule ndani, Abubakar Mfaume Ngalema bado anaikata tena ndani, weka kule, aliyecheza mlinda mlango Wanteleza anakamata tena. Amejaribiwa Kafuku, amejaribiwa mara baada ya kuwa likizo kwa muda mrefu, sasa amejaribiwa. Tanzania Prison wao watacheza na Rhino Rangers. Tafanya nini? Yupo Abubakar Mfaume Ngalema anaingiza moja ndani, gongwa kichwa na kwenda nje. Waziri Junior Shentembo. Wanalaumiana Sumbawanga United. Kevin Martin, haya unawekwa mpira mmoja, anatokea mlinda mlango kwa anaunyaka Mohamed Ali Yusuf.
moja akiwafunga Boma ya Kyela
Do. Ingiza kona moja ndani kule nje. Justin Omar Bila
na goli moja akafunga dhidi ya Boma FC. Kwa hiyo kuwa na magoli matano, kwa hiyo ndo anaongoza kwenye wenye magoli mengi mpaka sasa. Magoli matano yako kwa bwana Elia.
anakwenda nje. Waziri Junior Shentembo anaingia Anwar Mhajir Jabir.
Mabadiliko ya mshambuliaji wa kati, na Anwari amekuwa ni mzuri kwenye namna ya kutafuta goli, kupambana, na wakati mwingine huwa anatumia nguvu mpaka ambazo hazitakiwi.
Benson John Kamanga anapoteza tena, anaambiwa umefanya madhambi Anwar Mhajir Jabir. Yale mambo aliyosema ya nguvu ndiyo haya sasa.
Naam. Yaani ukimkaba huyu ni kutumia akili tu, kama ni nguvu hutamshinda.
Kadi ya njano, filimbi lilia akaubutua ule mpira. Hassan Nasser Maulid penyeza mpira moja mrefu kumtafuta Abubakar Mfaume Ngalema, naweka ndani kule, Anwar Mhajir Jabir, Anwar Mhajir Jabir anaandika goli la 4 kwa upande wa Dodoma Jiji. Kile ndo kichwa cha kuchupa, iliwekwa maji maji yale,
Moja kati ya nafasi ambazo unazitegemea afanye Ngalema ni cross, kwa maana assist, ndio maana kwenye timu hii anaongoza yeye akiwa na assist tatu. Lakini Anwar Jabiri wakati anaingia tulisema amekwenda kuongeza kasi ya mashambulizi. Sasa mashambulizi sio kwenda kushambulia bila kufunga. Nafasi amepata moja, ameitumia.
na penyezo tena nyingine. Anwar Mhajir Jabir anaambiwa amefanyiwa madhambi wakati huu, kadi ipo mkononi. Kama kwa Msona itakuwa ni ya pili, kama kwa Ibrahim Kasil Msona itakuwa ni second yellow card,
Sijaona akinyosha.
na Msona ndo ambaye anaonekana sasa.
Sijaona akinyosha. Na unapataje mbili unabaki.
Giza ndani, Anwar Mhajir Jabir nje.
Alitaka kumlipa Hamisi Mcha kusimama yeye kiasi kwamba angeweza kupiga kile kichwa bila kutumia nguvu nyingi sana. Ilikuwa ina haja ya diving kubwa kwa kiwango hicho, maana ile ilikuwa ni diving ya kuokoa. Pengine angeweza kufunga hata na kifua kuweka manjonjo.
Giza kona moja ndani kule, anaondoa na kwa kona nyingine. Muda uliosalia au mtoshi. Weka kule Abubakar Mfaume Ngalema, chezo tena inaondolewa, anakamata mlinda mlango Kafuku. Hapa nam, dakika 90 za mchezo wa hatua ya 32 bora kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Sumbawanga United.
Zikisimamiwa na Amina Kiando. Uwanja huu wa Jamhuri, umiliki wa boli Dodoma Jiji ni asilimia 70 dhidi ya 30 ya Sumbawanga United. Dakika 90 zimekamilika. Dodoma Jiji 4, Sumbawanga United 0. Niite Nurdin Selemani, mwenzangu alikuwepo Pasco Everest Kabombe. Assalamu alaikum.